Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Bwana, kama kawaida hapa tupo na mzee wa Kigelegele. Ni msanii wa Yanga na Africans, mwenye nyimbo zake hapa mjini ambaye ana trend YouTube channel mzee wa Kigelegele, ukiingia basi ndo unamkuta. Huyu ndo mtaalamu wa kuimba nyimbo za kilugha za Yanga na Africans na pia nyimbo za aina yoyote. Ni nani? Si mwingine anamzungumzia ni Kigelegele.
I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tuenjoy na raha ziendelee. Sisi hao, my name is Kigelegele Yanga. I was born in order to Young Africans. Mimi hapa leo nimefika hapa kwa ajili ya kusherekea kilele cha wiki ya mwananchi. Hii ndio siku yetu, sikukuu yetu. Hakuna timu yenye wiki ya furaha kama Young Africans. Wenzetu wengine wote ambao wana siku hii moja wakajifanya badala waseme siku ya ile jina lao wanaweka kwa Kiingereza, si wanaanza kajina ka timu yao hapo wasema Day. Kwani usiseme tu siku ya hiyo hiyo jina lao, lakini sisi tuna wiki ya mwananchi na kilele cha wiki ya mwananchi. Sisi hao, who can compare with us? No anything, no anyone. Yes, we are coming here in order to support our team, our club Young Africans. Si mambo hayo, sisi hao.
Director, kula chuma hiki.
Aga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 , kula chuma hicho. Ayayayaya, chuma hicho. Kwa mimi kula chuma. Agagagaga, kula chuma. Ayayayaya, kula chuma. Wewe kolo, kula chuma. Wewe dunduka, kula chuma hiyo.
Bwana Kigelegele, tunaona leo katika listi ya wasanii ambao wanaweza wakapanda, wewe ni mmoja wapo kwenye nyimbo yako mpya ambao leo inaitwaje nyimbo mpya ambayo Yanga na Afrika?
Wanaumia. Acheni tuwakele na nawaonyesha kidogo. Acheni tuwakele, acheni tuwakele, acheni tuwakele, acheni tuwakele. Baki tubaki makombe yote bado nataka tufanane.
Haya.
Mayele kutetema wanasema eti Kagera alitetema. Tumetangaza bajeti ya kwao feki tumesha wasanukia. Jezi zetu kali hawataki kusifia sheria ngoi. Hawana adabu. Hawana adabu. Hawana adabu. Hawana adabu. Hawana adabu. Acheni tuwakele, acheni tuwakele, acheni tuwakele, acheni tuwakele. Tuliitwa Ikulu na Mama Samia na wao wakavamia. Wanajisahau, hawana adabu. Wanajisahau, hawana adabu. Tumeleta medali hawana adabu. Hawana adabu. Hawana adabu.
Sisi hao.
Dar es Salaam Young Africans, just be careful. Kwa hiyo mimi ndugu zangu niwaambie, hapa leo tuna raha. Yanga ndio hiyo inaingia sasa. Young Africans sisi there. Mzize naye anataka raha. Mzize huyo.
Mtoto mdogo ambaye amemwona nani?
Mtoto mdogo aliyevaa medali ya kafa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaambie tu wana Yanga, andaeni mioyo ya kupokea raha zilizopitiliza, maana hizi raha zisije zikapelekea mpaka tukapotea, tukapoteza nani maisha. Ile acha tu alikuwa na maana nyingi. Acha tu unaweza ikakuwa kwa furaha raha zaidi. Kwa hiyo raha zikazidi watu, unajikuta mpaka unazimia, unakosa, unakufa. Kwa hiyo mimi niwaambie tuwe style kwa sababu tunaenda kuleta kombe la kafu hapa. Watakuja Real Madrid tutapiga nao hapa, watakuja akina Man City tutapiga nao hapa. Tumeanza na Kaizer Chiefs, waige na wengine wakalete huko. Sisi ndio huwa tunaanza unapata.
Bwana, usajili wako tumemwona Skudu ambaye na jezi namba 6 ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana, lakini kwa upande wako unalizungumziaje hilo? Bwana huyo pia anawezekana kwa ndo mzee Kigelegele aka ni Skudu, mlisi wa Skudu, mzee wa piano, basi si mwingine unayemwona hapo ni mzee wa Kigelegele.
Umia sasa, umia. Wewe follow my name. My name Kigelegele. I was born to come at Yanga and we are here.
Ili yote tu tajaza mwenyewe nafasi zote wazi.
Unamzungumziaje Skudu?
Skudu ni hatari. Alafu tuna mchezaji anaitwa Zoa Zoa. Balani hatari.
Atawazoa.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu ya kwamba watu wajiandae kwa ajili ya kupata raha ndani ya timu yetu, ndani ya Young Africans. Password ya mafanikio ya klabu ya Yanga ipo kwa viongozi wetu. Tunajiamini, tuna raha, tuna enjoy, tuna matarajio makubwa sana katika msimu unaokuja. Mimi nikwambie tu imeisha, imetosha.
Msaki Geregere.
Let me to go at Zendani.
Bana blaza, leo ni siku ya kuelekea kwenye kilele cha mwananchi Yanga da Africans ndani ya viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa, na imani kwamba tunakuona moja kwa moja wewe ni mwanachama na tunakuona kabisa umechora ni jina la Malisa. Kwa nini uliamua kwanza hivi kuendelea na jina lako kwanza ni nani?
Kwanza kabisa najiamini mimi kama mwananchi wa Dar Young Africans. Naamini kabisa timu yangu haiwezi kuniangusha. Naamini kabisa kwa ujio mpya tuliousajili mpaka sasa, naamini hawataniangusha mpaka sasa hizi. Tunatarajia ushindi mwanzo mwisho, na ndio maana nimetoka nyumbani nimeaga familia yangu kwamba naenda Taifa, uwanja wa Taifa, naenda kusherehekea leo siku ya wananchi. Hawezi wakaniangusha. Kaizer Chiefs ni watoto wadogo tu, kila siku tunazoea, haina haja ya kupasua kichwa leo wale tunakanda 4 bila.
Unaposema kwamba ni wadogo umeshawazoea, na wakati ukiangalia kwamba hujawahi kucheza nao hata msimu mmoja, waliowahi kucheza nao ni Simba Sports Club ambao kila wakicheza nao wanapiga. Inakuwaje leo unasema kwamba umewazoea?
Simba Sports Club sio tija ya kucheza nao. Sisi tunajiamini kama Yanga Afrika na tuna imani tutatoboa hata kama hatujawahi kutana nao. Sisi kama sisi tuna uwezo na tuna performance nzuri, tunaweza kutumia nafasi nzuri, tuna masteka wazuri, tuna viungo wazuri, tuna beki kama unavyoona. Kwa hiyo na imani leo mechi ishaisha mpaka sasa kabla haijaanza.
Unaposema kuwa na viungo wazuri na akiwa hao hujawahi kuwa nao kwenye kikosi kikasomana moja kwa moja, na ndio kwanza wanakutana kwa mara ya kwanza leo hii, huku ukiangalia pia kwa upande wa winga pia mabeki pia ni watu tofauti tofauti, ukiangalia kutokana na usajili mliousajili leo, nasemaje kwamba mmeshazoeana na mmesomana, basi mchezo utakuwa kwenu rahisi?
Wachezaji wangu hata kama hawajawahi kukutana na Kaizer Chiefs, bali tunawajua, tumewazoea, wanacheza vikosi mbalimbali, tushakutana nao kwa matukio tofauti tofauti. Najua imani leo lazima wataperform na tutapata ushindi.
Unamzungumzaje Skudu usajili wenu?
Skudu namzungumzia, yupo kama Pele, hata kama Pele ashawahi kufunga magoli 1000, lakini kwa performance ya yule mtu hawezi kumfikia Pele au Skudu, hawezi Pele hawezi kumfikia Skudu hata siku moja. Ni mtu anayeweza kugandisha mpira kwenye ugoko ambaye hakuna mchezaji yoyote ambaye alishawahi kufanya kitu kama hicho. Alitokea mchezaji mmoja Morrison akapanda juu ya mpira, lakini mnavyojua uwezo wa Skudu mpaka sasa ana uwezo wa kugandisha mpira juu ya ugoko. Na hakuna mchezaji mwingine ambaye ashawahi tokea mpaka sasa ninapoongea kabla mpira hujaanza. Hata niangusha Young African, na sisi ndio wananchi kutoka Benjamin William Mkapa.
Umeona Simba Sports Club jana wamezindua jezi na leo pia ukiangalia wamemleta Luis Miquissone.
Simba Sports Club jana wamezindua jezi zao zote. Naona kama wanaiga kwa Azam tu, hawana uwezo, hawana plan B yoyote ile ya kutuzidi sisi. Sisi ndo wananchi, sisi ndo kila kitu. Full stop, funga faili, potelea mbali. Simba hawatatuweza sisi miaka yote, miaka buku mimi hapa uwanja mshahidi.
Una nini la kuambia mashabiki kuelekea siku ya leo uwanjani?
Mashabiki nawaambia waingie kwa wingi, furaha mwanzo mwisho, leo hatulali na jana hatujalala, mwanzo mwisho tunakesha, tunasubiri muda, saizi tunasubiri saa tu tuanze kuvuta matokeo mwanzo mwisho, na tunaelekea ligi kuu na ngao ya hisani inakuja kwetu mwanzo mwisho bila tabu.
Asante sana.